Ninamshukuru Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi kwa rehema na fadhili ambazo anatupatia, lakini anatupa wakati na nafasi ya kuendelea kumtafuta yeye, maana siku inapopita, siku inapoona siku nyingine, ni wakati wa kutafakari, jana ilikuwa hivi, lakini je, nimempendeza Mungu katika kuishi kwangu? Ni wapi mimi na wewe yatupasa kutengeneza? Na kwa namna hiyo hiyo nakuja na swali ambalo linasema hivi: Bwana anataka nini kwako? Mimi na wewe tujiulize swali dogo, lakini linaweza kuwa na majibu mengi kulingana na namna ambavyo mtu amelitafakari au amelitafutia majibu yake. Bwana anataka nini kwako? Basi ni neno ambalo tutakwenda kuongozwa na kitabu cha Mika sura ya 6 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: E mwanadamu, yeye amekuonesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Na ni kitabu ambacho amekiandika mwandishi wetu Mika katika Agano la Kale, na akiongelea zaidi matakwa ya Mungu kwa mwanadamu. Na hii aliongelea kwa wana wa Israeli na Yuda, wakati huo akiwaasa watu waweze kugeuza nia na matendo yao, watende yale ambayo ni mema, kwa sababu tu Mungu ameonyesha yaliyo mema kwao. Sasa naye Mungu anataka nini kwao? Anataka nini? Sio sadaka ya kuteketeza ambao tumeona kwamba sehemu walikuwa anateketeza ng'ombe, kondoo, nini. Anataka zaidi ya hivyo, anataka zaidi ya hivyo. Ndio maana anajaribu kuwakumbusha ni nini ambacho Bwana anakitaka kwao, ni nini ambacho Bwana anakitaka. Wageuze matendo yao, wageuze nia zao. Ni namna gani wanafanya hivyo? Kwa kutenda haki. Tunaona ameainisha vitu vitatu. Kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu. Kutenda haki, kupenda rehema, kwenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu. Haya ni mambo matatu ambayo ndani yake kuna vitu vingi sana ambavyo hata tukisema ni saa zima bado unaweza usisitoshe, kwa sababu tu haki, Mungu wetu ni Mungu wa haki. Kwa haki tu ni Mungu wetu ambaye anatenda haki kwetu sisi. Ametenda yaliyo mema, ametenda yaliyo haki. Anajaribu kuonyesha yale ambayo Mungu ameyatenda. Maana tunaposema kutenda haki, nini ambacho tunamaanisha mahali hapa? Neno linakuwa linamaanisha nini? Kutenda kitu ambacho mtu anastahili kupata, yani kwa namna ambavyo inampasa, ni haki yake akipate, hajapendelewa, ila anastahili akipate. Na ndivyo Mungu wetu alivyo. Hiyo ni sifa ya Mungu wetu, anapenda haki, ni Mungu mwenye haki. Neno linatuambia yeye ni Mungu mwenye haki. Mungu wetu sio Mungu anayempendelea mtu kwamba nimetenda dhambi kwa sababu labda nimesali sana, nimeomba sana, kwa vile tu nimeimba sana, basi Mungu atanipendelea mimi na kunipa nafasi ya tofauti labda katika ufalme wa mbinguni. Hapana, kama umetenda dhambi, dhambi itakuhukumu. Ile dhambi uliyoitenda mbele za Mungu tayari itakuwa ni hukumu ya kukupeleka motoni. Haijalishi uliimba sana, haijalishi uliimba sana mapambio, ukahubiri sana, watu wengi kupitia kwako wakamjua Mungu. Kama umetenda dhambi, kama kuna dhambi ambayo inalia mbele zako, kama umefanya yale ambayo ni machukizo, tayari inatosha kabisa haki ya Mungu kusimama na kutoa hukumu. Ni Mungu mwenye haki kwa namna hiyo, anampa mtu kile ambacho anastahili kukipata. Lakini kupenda rehema ni msamaha ambao mtu hastahili kuupata, lakini ameupata. Ameupata. Kwa hiyo yani ni kutokana na ile ambayo mtu ameyatenda, mwingine amekuwa sio ni mabaya sana, lakini ila kwa sababu tu rehema ipo, basi mtu huyu akarehemiwa. Ndipo Bwana wetu Yesu Kristo amefanyika mfano kwetu kwamba Tulifanya dhambi, tulipotea katika dhambi, tulizaliwa katika dhambi, maisha yetu yakaenda katika dhambi, lakini kupitia Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alimtoa pale msalabani, na sisi sasa tukafanyika wana wa Mungu. Madeni, anasema madeni yale ya dhambi, deni la dhambi yalimalizika pale msalabani. Ni rehema ya Mungu kwetu katika maisha yetu ya mwanadamu. Lakini kwenda kwa unyenyekevu ni nini hapa ambacho alimaanisha? Hii ni hali ya kujishusha, unajishusha mbele ya watu wengine wanaostahili heshima, unajishusha mbele ya watu katika kukubali ule ukweli na kuacha kiburi. Bado tunaenda kwa mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba aliacha enzi, aliacha utukufu, aliacha mamlaka, akashuka duniani akanyenyekea, akawa mtii hata mauti, ile mauti ya msalaba. Hakutenda dhambi, ila alibeba zile dhambi zetu, akateswa, akakubali kwa ajili ya fanyaje? Kwa ajili ya ukombozi wetu. Ni vitu ambavyo Bwana ameweza Mika ameweza kutuonyesha kupitia katika neno la Mungu kwamba Mungu anachohitaji ni kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu. Na akiwaambia wana wa Israeli na Yuda wakumbuke yale Mungu aliyoyatenda katika maisha yao, na wageuze nia zao, wageuze matendo yao, na watende yale yaliyo haki, waangalie ule mfano wa Mungu wetu ambaye namna alivyofanya, basi nao wakatende yaliyo haki, wakatende yaliyo, wakapende kuwa watu wa rehema, lakini pia wakawe watu wa unyenyekevu. Haya mambo matatu yatawafanya matendo yao yakawe ni matendo yenye kumpendeza Mungu. Haya mambo matatu yatawageuza mioyo yao, maisha ambayo watayaishi yamwangalie Mungu wao. Na sisi tunajifunza nini kupitia ujumbe? Tunajifunza nini au ni nini ambacho Mungu anakihitaji kwetu? Kama nilivyosema awali kwamba ni swali waliulizwa hawa waliambiwa wana ni kitu gani ambacho Mungu anakitaka kwao. Mimi na wewe ni kitu gani Mungu anakitaka kwetu? Kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu. Kwenda kwa unyenyekevu. Tumekuwa na maisha ambayo watu wamependa kujiinua sana, watu wamependa waonekane, watu wamependa wasifiwe, lakini kuna sehemu nyingine haki ya mtu imeibiwa, haki ya mtu imeporwa, haki ya mtu amenyimwa aliyestahili kuipata akapewa tu mtu mwingine kwa sababu tu yamkini alikuwa na pesa nyingi sana. Hayo sio matendo ambayo Mungu anahitaji. Mungu anahitaji kwa watu watenda haki. Mtu anachokistahili kukipata hicho anapewa. Anayestahili, anayefanya kazi apewe ujira wake kutokana na ile kazi anayofanya. Wengine wamedhulumu watu, wamewafanyia kazi lakini hawakupewa ule ujira wao. Wengine wametenda matendo ambayo ya kuwanunua watu wengine ili mradi tu wana pesa. Wale wanyonge wakanyanyasika kwa sababu hawana pesa. Haki haikutendeka sehemu fulani kwa sababu yule ambaye alitafuta haki hakuwa na uwezo wa kuitetea ile haki yake. Hebu tupige hesabu, kila mtu angekuwa anatenda iliyo ya haki katika nafasi yake ambayo yupo, uonevu usingekuwepo. Kila mtu angekuwa anafurahi, anafurahi kuwepo katika dunia hii. Ule uadilifu ndani ya mtu mmoja kwa mwingine, kwa namna ambavyo angekuwa na uadilifu, ingefanya kila mtu afurahie ile sehemu aliyopo. Lakini pia hata maisha yetu yangekuwa ni maisha ambayo yenye amani, yenye furaha, yasiyokuwa na manunguniko, yenye kumpendeza Mungu, kumpenda Mungu, kwa sababu tu hakuna mtu anayemuonea mwingine, hakuna mtu anayemtendea mabaya mwingine. Tunaposema kutenda haki, kama neno linakwambia mfano usifanye jambo fulani ili uweze uitendee haki hilo neno, maanake usifanye. Mfano tu wa maisha ya kawaida tunaishi, neno la Mungu linatuambia usiibe. Ili kuitenda ile haki, maanake hautaiba, ndipo haki yako itakaposimama. Neno unasimama katika haki. Neno linatuambia Mungu wetu ni Mungu mwenye haki, nasi yatupasa kuwa watenda haki ili tuweze kumpendeza huyo Mungu wetu. Lakini pia bado kuwa watu wanyenyekevu, kuwa watu wanyenyekevu, kujishusha, kutokuwa watu wenye viburi. Kuna watu wakati kila sehemu anapokuwa anataka yeye aonekane, kwa sababu ya cheo alicho nacho, kwa sababu ya pesa alionayo, Anataka aonekane, na yule ambaye alistahili kuonekana anamminya asiweze kuonekana. Lakini sio sifa ya Mungu wetu, sio jambo ambalo Mungu analitaka kwetu. Mungu wetu anahitaji tuwe wanyenyekevu, tuwe watu wanyenyekevu, watu wenye kupendana, watu wenye kutenda iliyo haki, tusiwe watu wa kuonea watu wengine, tuwe watu wenye kutii sauti ya Mungu. Mimi na wewe tujue ni kitu gani Mungu anachokipenda katika maisha yetu. Mungu wetu ni Mungu aliye mtakatifu, ni Mungu mwenye haki. Tunaposema sisi tunataka kwenda mbinguni, tunatafuta hii safari tuweze kuimaliza mwendo, tumalize tuelekee mbinguni, yatupasa kufanana, kuendana na huyu Mungu ambaye ni Mungu mwenye haki, kutii sauti na kuyafanya yale mapenzi yake. Maana anasema watakatifu walioko duniani ndio hao niliopendezwa nao, lakini anasema mimi ni Mungu niye mtakatifu. Hakuna ambaye anaweza kumuona Mungu huyu asipokuwa na huo utakatifu. Sasa kama hatutatenda haki, kama hatutakuwa wanyenyekevu, watii, wenye kupenda rehema, huu utakatifu tunautafuta wapi? Huu utakatifu tutaupata wapi? Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa mtii, sema alikuwa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Alinyenyekea, alikubali akashuka duniani, alikubali kwa maana hakustahili yale makosa mateso aliyopata pale msalabani, makosa aliyobeba pale msalabani, lakini lengo tu la Mungu wetu ule upendo ambao ulikuwa ndani mwake kwa ajili ya ukombozi wetu wanadamu, kututoa katika mashimo yale ambayo tulikuwa tumetumbukia, mashimo yale ya dhambi, kwa ajili ya kutukomboa, kutuweka katika umwana ufalme wake. Ndipo alipokubali kumshusha Bwana wetu Yesu Kristo kwa namna ya mwanadamu, akashuka kwa ajili yetu sisi, akaonyesha mfano, akawa mnyenyekevu kwa ajili ya neema na rehema katika maisha yetu, nasi tukakombolewa. Kwa hiyo ni wakati ambao mimi na wewe kulitafakari ili swali na kuweza kuangalia maisha yetu, kuyachunguza. Je, tunafanya yale ambayo Mungu anahitaji kuyaona kwetu tuishipo hapa duniani? Tunatenda yale ambayo yanatufanya sisi tumpendeze Mungu, lakini yale ambayo mwisho wa siku, leo na kesho, ninapoondoka hapa duniani yatanifanya nifike katika ule ufalme wa mbinguni, ambapo kila mwanadamu aishipo duniani anatamani kupata ile ahadi, kufikia katika ile ahadi. Basi ni kutengeneza maisha yetu, kubadilisha yale matendo yetu, nia zetu zikamwelekee Mungu wetu. Sante Bwana wa milele uliye mtakatifu kwa ajili ya neno lako. Rehema, neema na fadhili zako zikawe katika maisha yetu, tukakupendeze wewe, tukatende yaliyo mema. Sante Mungu wa milele, katika jina la Yesu na kushukuru, ninalitukuza jina lako takatifu. Amina.